Asante. Sasa asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi ningiwa hivi nashukuru Mungu amenilinda na namshukuru kwa sababu nimekuwa na wakati mgumu sana, nilikuwa na homa kali na lakini nilipata nafuu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Adui wa mami washindwe. Adui wa Yerusalemu washindwe. Mbeleni mimi ni mtoto wa mami, ingawa niko mgeni, si mgeni sana. Miaka ya nyuma nimekuwa hapa na nikaenda kuishi nyumbani, lakini sasa nilirudi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu wa mami kwa sababu miaka ya nyuma nilikuwa nimeshindwa kuishi na bibi, na nilipokutana na yeye na mami akaniponya, nikaanza kuishi na bibi vizuri. Hata kwa nyumba yangu kuna Snyder ako grade 6. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huu nimesimama kwa hii madhabahu ambapo ninaamini iliniponya, ikaponya mama Snyder ambaye niko na yeye.
Bwana asifiwe. Mimi ni mtoto wenyu ambapo alioko rumande miaka 22 mpaka saa hii. Nashukuru Mungu wa mami vile aliniweka hai mpaka saa hii. Yeye akaenda akajificha akajifunika leso. Mama alimrokota kama nikata. Wale watu wanachezeange mazibao washindwe kabisa. Washindwe kabisa. Aish. Alimrokota, mimi nilikuwa tu kwa jela huko nje. Sasa mwenzangu alikuwa anasema, nilikuwa namwambia tuondoke, tuli watu waliingia saa 2. Sasa ni saa 7. Tunafanya nini? Tuende. Akasema hapana, waje gonge tu saa 7. Saa 7 dakika 5 naona mama kwangu anatoka na mtoto kwa mkono, kumbe amekoroka dawa, ameweka kwa kitanda. Akitoka hapa bila mami kumuona, aenda akunywe akufe. Sasa hiyo sio si bane. Yule mtu anajisema masibao kabisa. Na yule anakuja kusema hapa ati oh nimeota nyimbo. Haki ya Mungu tamnyang'anya microphone, msishangae. Mami nikiwa nje aliniambia shamba yako inaenda. Nashika hii makabichi uende kuokolea shamba. Kweli shamba yangu iliokoa, aliokoa shamba, shamba niko naye. Sasa badala ya kupita pande hii akasema mpitie huko, na makabichi nimejazwa kwa mkono.
Tumeshapewa sukuma, cabbage. Tukaambia mimi nakaa Ndonyo, huyo mama anakaa ni town. Niliwaambia sisi wote tuende mpaka town. Ilibidi niende town, nitoke town tena ndio nirudi. Mama mimi sichezee Jerusalem. Kwa ni hayo tu, Mungu amlinde.
Na hiyo sheria ndio tutashikilia. Unasikia anaishi hapa, lakini aliambiwa aende wapi? Ndio arudi nyumbani. Hiyo sheria bado ndio iko mpaka saa hii. Kama alisema tuvae nguo ndefu ni nguo. Kama alisema tuvae kama Wakristo ni Wakristo. Ndio hiyo sheria tutaiwacha.
Asifiwe watoto wa mami. Asifiwe watoto wa mami. Shetani ashindwe. Akuchezea kwa watoto wa mami ashindwe. Nashukuru Mungu wa mami vile nimesimama hapa hivi. Mungu wa mami amenitendea mema sana. Baraka yenye walitoa hapa Jumapili watoto wa mami imefanya maajabu. Semeji yangu, yani dada yangu wa mwenye ananifuata mara mbili. Mgonjwa, bwana yake mgonjwa. Bwana akaenda. Huyu naye dada yangu akawa apelekwe hospitali, ati amepelekwa kufanyia operation. Sasa tukashindwa, mtu mgonjwa na amekonda atapona aje jameni? Mungu wa mami usimame. Nilisema tu na nikapiga magoti nikasema Mungu wa mami usimame. Devi amenipatia hiyo baraka. Na hii baraka nataka ifanye kazi. Mungu wa mami walipiga simu jana watoto wa mami wakasema huyo mtoto wa mami amerudi kwa boma. Nilifurahi watoto wa mami, nilikuwa nimechoka lakini nilifurahi nikapiga vigelegele mpaka jirani wakashangaa. Mungu wa mami aendelee. Mungu wa mami aendelee. Muamini kabisa Mungu wa mami bado anafanya kazi hapa na mami yako hapa na sisi. Hajatuacha hata siku moja. Shetani ashindwe.
Ya mami maombi. Ni maombi ya ye. Haya.
Haleluya. Watoto wa mami, Bwana asifiwe. Shetani ashindwe, magonjwa ishindwe. Amelinda wewe na akalinda mimi pamoja tumeona siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Wiki mbili imepita, nilipigiwa simu, kaambiwa mama yangu ako vibaya sana kule ushako nyumbani. Bwana asifiwe sana. Amefura uso, miguu imefura, amechanganyikiwa, hawezi ongea. Nikasema Mungu wa mami atafanya kazi. Mimi sikuenda. Bwana asifiwe sana. Nilipiga makoti tu kwa nyumba, nikaomba, nikasema Mungu wa mami, kumbuka mama yangu, mimi sina pesa za kwenda nyumbani. Nataka wewe mwenyewe ndio upiganie. Mungu alitenda miujiza. Jana jioni nikirudi kwa nyumba kama saa 11 hivi, nikaona simu inakuja mgeni. Nikarisivu tu, nikasikia sauti yake. Bwana asifiwe sana. Akaniambia nimepona. Akaongea mambo mengi sana. Hata kama hesabu Najua Yesu atatenda.
Yesu, mimi sitaogopa. Yuko mbele amenitangulia kumshinda shetani. Jemedari wangu ni Bwana Yesu. Maadui wa Yerusalemu washindwe. Mtoto wa mami, sisi tuko, mami ametulinda, anatuona vile tuko hapa, mami anatuona.
Bwana asifiwe tena. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda wiki hiyo yote. Ina visanga na visanga, ina mambo na mambo katika ulimwengu huu, lakini Mungu wa mami amelinda watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Ametulinda ama hajatulinda? Si ametulinda watoto wa mami. Bwana asifiwe. Wakati ametoka, mnampenda, mnapenda madhabahu yake. Watoto wa mami, tuombe na tutubu na tunyenyekee na tumngoje Mungu wa mami. Hiyo ndiyo itatuokoa. Hata mami vile vile, mkitenda mema anafurahia, anafurahia.
Bwana asifiwe watoto mami. Bwana asifiwe tena. Nitasoma kitabu ni Wafilipi mlango wa pili kuanzia mstari wa 12 tufike 22. Nitasoma. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwa tu, bali sasa zaidi mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenyu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenyu na kutenda kwenyu, Kwa kulitimiza kusudi lake njema. Yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na hila katika kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati yao naonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujitaabisha bure. Naam, nitarudia kuanzia mstari wa 15. Mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na hila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati yao naonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa si kupiga mbio bure wala si kujitaabisha bure. Naam,
Mtoto wa mami. Mtoto wa mami. Mungu wa mami hakutuokoa bure. Si ukweli? Mungu wa mami hakutuokoa bure. Na ndio afurahie tutende yale yaliyo mema na tutende vile Mungu alimwambia. Si Mungu wa mami ndio alituma mami, naye akatuita, ametukusanya.
hata nikimiminwa juu ya dhabihu na ibada ya imani yenu, nafurahi tena nafurahi pamoja nanyi nyote. Nanyi vivyo hivyo furahini tena furahini pamoja nami. Walakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu. Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeniangalia hali yenu kwa ukweli.
Hakuna mtu mwingine, hakuna. Yesu haangalii mtu mwingine, anaangalia sisi washiriki wa mami, ili sisi tu ndio ameangalia, kwa sababu ana mtu mwingine. Hao wengine wanatenda yao.
Maana wote wanatafuta vyao vyao wenyewe, sivyo vya Kristo Yesu. Ila mwajua sifa yake ya kuwa ametumika pamoja nami kwa ajili ya Injili kama mwana baba yake. Basi natumaini kumtuma huyu mara hapo nitakapokuja basi natumaini kumtuma huyu mara hapo yatakapokuja yatakaponipata. Nami naamini katika Bwana ya kuwa nitakuja na mimi mwenyewe hivi karibuni. Na Bwana abariki maandiko.
Mtoto wa mami, mmesikia? Mmesikia neno la Bwana? Ati tukikaa vizuri atakuwa nasi. Atakuwa na sisi. Tukitenda mema atakuwa na sisi, na sisi tuwe na yeye. Je, tukitenda mabaya atakuja kwetu? Atakubali kuja kwetu? Atakubali twende kwake?
Ni tele tele kwa kuwa Mungu anatupenda sisi wote. Mimi Mungu ananipenda kwa vile alinitoa kwa ukoo mbaya, ukoo wa wachawi, ukoo ambao hukumtambua Yesu kuwa ni Mwokozi. Na wakati nilikuja kwa mami akanionyesha njia ya msalaba, na hiyo njia si ataiacha kamwe mpaka dakika ya mwisho. Unajua wokovu haulazimishi mtu, wokovu hautakulazimisha. Kuokoka hailazimishi mtu. Kuokoka ni kipawa kutoka kwa Mungu. Na wewe mwenyewe uangalie, ulikuja kutafuta wokovu ama ulikuja kutafuta nini? Kwa kila mtu chenye alipewa ndio ataenda nacho. Bwana asifiwe. Na akanipaka mafuta yake, akanibadilisha na nikashika neno lake. Na hilo neno sitailiacha. Yesu anasema unyenyekea kuinue. Nyenyekea Yesu akuinue. Nyenyekea Yesu akuinue. Nyenyekea Yesu akuinue. Nyenyekea Yesu
Mungu wa mamii, Mungu aliye hai, Mungu wa Yerusalemu, wewe unatupenda kuliko vile tunavyojijua. Mungu wa mamii, mamii aliwacha hapo upendo, akatuachia neno upendo, na hiyo upendo ndio tunatimiza, Mungu wa mamii, na ndio tunafuata. Angalia mwenzetu hapa ameletea wenzake kuwabariki na mfuko wa gitaa. Mungu wa mamii, tunakushukuru kwa yote. Kula ametoa, Mungu wa mamii muongezee, na yule anayeenda kutumia pia mubariki, shetani ashindwe. Mungu wa mamii, shika ushukani. Tunajua ukishika ushukani hakuna kitu kitatutenda. Mungu wa mamii, tunajua maadui wetu watashindwa. Na hapa tuliwachiwa neno kwamba ni mafunguo ilibaki hapa. Mafunguo ni utukufu wako Mungu wa mamii. Tunajua hiyo mafunguo tutailinda.
Kwa uwezo wa Mungu wa mami tutailinda. Mungu wa mami tulinde na utuongoze kwa kila jambo, utukumbatie na utuelekeze mwelekeo, upatie ujasiri wa kupendana, shetani ashindwe. Na kuomba hayo machache katika jina lako na jina la Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu.
Tulianza nawe Baba, tumemaliza na wewe. Tupatie masaa ya uhai. Masaa ya kifo toa. Toa. Toa, toa. Kilio toa. Shetani ashindwe. Shetani kichwa. Pombe toa. Toa. Tusaidie si viumbe tusiojiweza. Ukanichagua kwa hii watu wote. Ukasema kama umeenda ukanitoa tu kwa draki. Ukasema nitawapa neno. Wewe ukiwa ndani yangu. Bila wewe Yesu sijiwezi. Wezeshe na wawezeshe. Niwendeleze wapake mafuta. Wakuwaonea washindi. Tusaidie Baba, simamia nchi yetu. Tuonyeshe mwelekeo. Shetani hama. Leta amani.